Sana TV.
A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'amihi tatimmu salihat wa bifadlihi tatanazzalu alkhairat wal barakat wa bitawfiqihi tatahaqqaqu almaqasid wal ghayat. Wa as'alu Allah almazida min salawatihi wa salamihi ala rasulina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala rasulina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahm wa tukrimuna binuri alfahm wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufham innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta 'allamul ghuyub. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Thumma amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, kama ambavyo tangazo linajieleza kuwa maudhui yetu ya leo itahusu kuhusiana na umuhimu wa kuzingatia hatma wakati tunakusudia kulielekea jambo lolote. Umuhimu wa kuzingatia kwanza hatma kabla ya kunena, kabla ya kutenda. Na hii ndio ilikuwa daidan ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Siku moja kuna mtu mmoja alienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, naomba usia, naomba usia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, endapo nitakuhusia, endapo nitakushauri, utaufanyia kazi ushauri wangu, utaufanyia kazi wasia wangu? Yule mtu akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, usia utakaonipa nitaufanyia kazi. Usia huu ulikuwa mrefu sana, lakini nitataja sehemu ndogo ambayo inarandana ama inaenda sanjari na maudhui yetu. Mtume akamwambia mtu huyu, unapotaka kufanya jambo lolote, hakikisha kuwa unazingatia hatima ya hilo jambo. Huo ndio wasia wangu. Unapotaka kufanya jambo lolote, hakikisha unazingatia hatima, athari, matokeo ya hilo unalotaka kulifanya. Na hili ni ala almustawa alfardi, katika ngazi ya mtu mmoja mmoja. Mtu anapotaka kufanya maamuzi, kufanya jambo linalohusiana na familia yake, linalohusiana na watoto wake, linalohusiana na mke wake, ndugu zake, wazee wake, basi azingatie kwamba yale atakayoyafanya au yale atakayoyasema yatakuwa na impact gani, yatakuwa na athari gani? Mtume akaendelea kumuhusia huyu mtu, akamwambia, endapo utaona katika hilo unalokusudia kufanya, utakapolichungua hilo jambo na kulichunguza, ukaangalia hatma yake, ukaona hatma ni nzuri, lifanye. Na utakapo chambua hatma ya hilo jambo unalokusudia kulifanya, ukaona mwisho wake kuna shari, matokeo yake hayatokuwa mazuri, basi ukiona matokeo yake sio mazuri, hilo jambo usilifanye. Huu ndio wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kafia shamila, unatosha kabisa. Na ndiyo maana hata Sayyiduna Ali karrama Allahu wajha, Sayyidina Ali siku moja alikutikana anasema maneno haya kuhusiana na umuhimu wa kuzingatia hatma ya mambo. Ali ibn Abi Talib akasema, qalbul aqil waraa lisani, qalbul aqili waraa lisani. Siku zote moyo wa mtu anayejitambua, mtu anayetafakari mambo, siku zote moyo wake unatangulia kabla ya maneno. Nataka nieleweke. Na moyo una maana ndani ya Qur'an, maana ya akili. Lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an ametaja sifa za watu ambao kwa sababu ya hawa watu kuwa na sifa hizi, yeye ameumba moto wa Jahannam. Nasema walaqad dhara'na li jahannama kathiran mina kwa hakika tumeuandalia moto wa Jahannam wengi katika majini na watu. Watakaoingia katika moto wa Jahannam ni wengi mno, katika wakina nani? Katika majini na watu na binadamu. Mwenyezi Mungu hakuishia kutaja au kutoa habari ya sababu ya yeye kuumba moto wa Jahannam. Hakuishia akasema nimeumba moto wa Jahannam kwa ajili ya wengi katika watu na majini. Akataja sifa za hawa watu, aina ya hawa watu. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wanayo mioyo kwa maana ya akili. Qulubun, wana akili, la yafqahuna biha, lakini hawazitumii vizuri akili zao kuchambua mambo, kuanalyze mambo, kuanalyze matukio. Akili zile wamepewa lakini hawazitumii. Licha ya kuwa akili ndiyo nyenzo pekee inayomtofautisha mwanadamu na ndege, akili ndiyo nyenzo pekee inayomtofautisha mwanadamu na wanyama na wadudu na vile viumbe ambavyo tunaviita sio viumbe hai. Akili. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya nyenzo hii kamkirimu mwanadamu, akasema ndani ya Qur'an, walaqad karramna bani adam, Na kwa hakika tumemkirimu mno mwanadamu. Walaqad karramna ya tahqiq qad, kwa hakika tumemkirimu mno, tumemheshimisha mno nani? Bani Adam, mwanadamu. Wahamalnahum fil barri wal bahr, tumemfanya mwanadamu aweze kusafiri kwa nyenzo mbalimbali za usafiri katika nchi kavu na bahari, lakini vile vile endelea mbele katika anga. Hamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibat, na tumemruzuku mwanadamu vingi katika vitu vilivyokuwa vizuri. Leo mwanadamu ndiyo kiumbe pekee ambaye anakula vilivyo vizuri. Angalia chakula ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiweka kwa ajili ya majini na chakula tunachokula sisi. Majini wanakula nini na sisi binadamu tunakula nini? Walaqad karramna bani Adam, kwa hakika tumempa heshima ya hali ya juu mwanadamu. Kwa hiyo tumempa heshima hii, faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Na kwa hakika mwanadamu ni basi tu, innahu kana dhaluman jahula. Mwanadamu siku zote ni kiumbe, maisha yake siku zote ni mtu wa kuidhulumu nafsi yake. Jahula ni mjinga mno. Tumempa nyenzo zote za kupambanua mambo, lakini zile nyenzo kazichukua kaziweka nyuma ya mgongo wake. Na ndiyo maana yanamkuta mwanadamu mambo mengi yasiyofaa kwa sababu ya kutokuwa na matumizi mazuri ya nyenzo alizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Huyu mwanadamu huyu tumempa akili, hazitumii kuangalia mambo, kusoma alama za nyakati, nyakati zikoje. Lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha, na tumempa macho, tazama basi uone mambo yalivyo. Basi unapoona macho yapeleke taarifa katika akili kuwa kinachoendelea ni kitu fulani. Lahum qulubun la yafqahuna biha walahum adhanun la yasma'una biha. Yote weka ayunun la yubsiruna biha, adhanun la yasma'una biha. Nani? Mwanadamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia kuwa unapotaka kulifanya jambo zingatia nini? Hatma, matokeo ya lile jambo. Kwa hiyo Al-Imamu Ali karramallahu wajha kusisitiza yale aliyoyasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema qalbul aqili waraa lisani. Siku zote mwenye akili, akili yake inatangulia kabla ya kusema ama kutenda. Wa qalbul ahmaq, na moyo wa mtu asiyejitambua. Sawa sawa? Moyo wa mtu ambaye hajitambui wenyewe unakuja baada ya mdomo wake, maneno yake. Nimeeleweka au bado hapo? Maana yake huyu anasema alafu ndio anaona kakosea. Anatenda alafu baadaye ndio anaona kakosea, sikutakiwa kufanya kitu fulani. Lakini mwenye akili, akili inatangulia kwanza kufanya analysis, kufanya uchambuzi wa mambo kabla ya kuyaendea. Ndio maana hata Ata ibn Abi Rabah siku moja alipoulizwa ni kitu gani bora ambacho mwanadamu amepewa, akasema kitu bora alichopewa mwanadamu ni al-aqlu. Ni nini? Al-aqlu, akili. Kitu bora ambacho mwanadamu amepewa. Lakini hata Abdullah ibn al-Mubarak aliulizwa swali hili hili, akasema kitu bora ambacho amepewa mwanadamu ni gharizatul aqli. Gharizatu al-aqli ni nyenzo ya kufanya nini? Ya kutafakari. Hii akili ndio kitu kikubwa ambacho amepewa mwanadamu. Yule aliyemuuliza akamwambia, endapo huyo mwanadamu hazitumii hizo akili zake vizuri, Abdullah ibn al-Mubarak akamwambia fa adabun hasan, basi kama wakati mwingine anakuwa hazitumii akili zake vizuri, basi awe na tabia njema, asiwe mtu wa matusi, asiwe mtu wa kuvunja watu, kuwavunjia watu heshima zao, asiwe mtu wa aina hiyo. Adabun hasan, awe na tabia nzuri. Akaulizwa kama hata tabia nzuri hana, Abdullah ibn al-Mubarak akasema basi awe na mtu wa kumshauri, sababu tabia nzuri hana, hatumii akili zake kuanalyze mambo, basi yote haya mawili hana, asikose mtu mcha Mungu, mtu mwenye hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu mtu akawa ndiye wa kumshauri. Akaendelea kuulizwa, haya amekosa na mtu wa kumshauri, akasema fasamtun, kama amekosa mtu wa kumshauri basi afunge mdomo, asiwe mtu wa kusema, akae kimya. Yule mtu alikuwa anapenda sana kuuliza, akamwambia haya, kama na kukaa kimya hawezi. Sallallahu alaihi Muhammad. Abdullah ibn al-Mubarak akasema famautun, huyo kinachomfaa zaidi ni kifo. Huyo kinachomfaa zaidi ni nini? Kifo. Kwanza ametaja gharizatul aql, akili fanye kazi. Pili akataja adabu. Tatu akataja umuhimu wa kuwa na menta, mtu wa kukuongoza ambaye amekuzidi katika uzoefu, ujuzi, stadi na kuongoza. Anaitwa mentor katika lugha hii ya kisasa ya Kiingereza, mentor. Lakini sisi watu wa tasawuf, huyu mtu anaitwa murshid. Anaitwa nani? Murshid. Awe na murshid, mtu wa kumuongoza, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Huyu mtu hana, basi awe mtulivu, asiwe mropokaji, asiwe msema sema ovyo. Kama yote haya yamemshinda, basi huyo mtu kifo kinamfaa zaidi. Haya yanaonyesha, ukianzia kwenye ngazi ya kwanza ya gharizatul aqli, haya maneno ya Abdullah ibn al-Mubarak yanaonyesha umuhimu wa watu kufanya nini? Kutumia akili zao. Na ndani ya Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tujifunze katika mataifa yaliyotangulia. Tujifunze qaumu Ad, watu wa Ad, kitu gani kiliwakuta? Watu wa Thamud, kitu gani kilichowakuta? Qaumu Saleh, watu wa Saleh kiliwakuta nini? Tujifunze katika historia hatma iliyowakuta watu na kuwakumba katika historia, isije na wewe ikafanya nini? Ikakukumba. Lakini hatma unaipima kwa kutumia kipimo gani? Ili uone kwamba hili jambo, hili neno ninalotaka kulisema lina matokeo mazuri, lina athari nzuri. Unatakiwa utumie kipimo gani kupima? Unatakiwa utumie kipimo cha maqasid ash-sharia, malengo ya sheria, kwamba hili neno nikilisema Linasaidia kwa namna gani kufikia moja kati ya malengo yaliyowekwa na sheria. Sheria imekuja ili kumfikisha mwanadamu katika malengo matano. Lengo la kwanza ni hifdhu din, ni kulinda dini. Kwamba neno lako ukilisema linachangia kwa kiwango gani kulinda dini yako. Neno lako ukilisema linachangia kwa kiwango gani kuheshimisha dini yako, linachangia kwa kiwango gani? Ukilipima lile neno ukaona ile neno lita contribute, litasaidia kuipeleka dini mbele, liseme. Ukiona halitochangia kupeleka dini mbele, usifanye nini? Usiliseme. Ndio kipimo hicho. Lakini kipimo cha pili ni hifdhu nafsi, kulinda nafsi, kulinda damu za binadamu. Neno lako, kitendo chako kitachangia kwa namna gani kulinda nafsi za watu. Hii ndio sheria hii. Sheria imetuweka katika muweko huu. Kama neno lako litapelekea damu ya mtu kumwagika, kitendo chako kitapelekea damu ya mtu kufanya nini? Kumwagika. Usifanye. Usifanye. Nini? Sheria imekuja hifdhu nafsi, imekuja kulinda nafsi, na ndio maana imekuja kwa wale waliotangulia, anna man qatala nafsan bighairi nafsin, paka mbele, fakaannama qatala an-nasa jamia wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia, kwamba atakayetoa uhai wa mtu mmoja ni sawasawa ametoa uhai wa watu wote, na atakayebakisha uhai wa mtu mmoja ni sawasawa amebakisha uhai wa watu wote. Neno lako, kitendo chako kinachangia kwa kiwango gani kulinda nafsi za watu? Tatu, dini imekuja kulinda heshima za watu. Neno lako, kitendo utakachokifanya kisipelekee heshima ya mtu kuvunjika hata kidogo. Endapo neno lako, kitendo chako kitapelekea heshima ya mtu kuvunjika, sheria inakwambia hilo usifanye nini? Usiliseme. Haya ndiyo maelekezo ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Leo unakuta baadhi ya vijana mdomo wake umejaa matusi, target yake yeye ni kuwatukana watu, kuwavunjia heshima watu wazima. Huyu anaenda kinyume na utaratibu wa kidini, lakini pia hata mila na desturi haziruhusu mtu kuwavunjia watu heshima zao. Kwa hiyo kigezo namba 3 ambacho dini imekiweka, hicho kigezo kichunge unapotaka kusema, unapotaka kutenda. Namba 4, hifdhu nasli, kuchunga, kulinda familia, taasisi hii inayozalisha watu. Sheria imekuja kulinda hii taasisi, na ndiyo maana sheria ikakataza eti mtu amuone tu mume wa mtu kichochoroni kakaa na binti mathalan, Achukue ile taarifa aipeleke katika familia yake. Kitakachotokea baada ya hii taarifa ni kusambaratisha nini? Familia. Sheria inakwambia usifanye nini? Usiseme. Sheria inakwambia usitende, hicho ni kitendo kiovu. Hata kama yule amefanya kweli kosa, lakini wewe kuchukua lile kosa kwenda kulipeleka katika familia yake ni kosa jingine kubwa zaidi. Hifdhu an-nasli, kulinda taasisi nyeti, taasisi hii inayoitwa familia. Lakini pia dini imekuja kulinda akili za watu, akili zisichezewe. Na ndio maana unakuta sheria imeharamisha watu kutumia nini? Vilevi. Kullu muskirin haramu, kila kinacho haribu akili ni haramu. Bangi ni haramu, pombe ni. Lakini kuna kipindi endapo kukataza kufanyika kwa kosa hili kutapelekea kutokea kwa kosa jengine kubwa zaidi, unaambiwa hata hilo kosa usifanye nini? Usilikataze. Idha kana inkaru almunkari ankaru, idha kana inkaru almunkari ankara min almunkari dhati, idha kana inkaru almunkari ankara min almunkari dhati, endapo kukataza jambo baya kutasababisha jambo baya zaidi kutokea kuliko lile baya lililokatazwa, unaambiwa hilo baya usilikataze, liache. Nimeeleweka bado hapo? Nimeeleweka? Na kwa unapoona kwamba kuna sheria inavunjwa, kwa mfano, na kukemea ile sheria kuvunjwa kutapelekea kutokea madhara makubwa zaidi kuliko kukemea ile sheria isivunjwe, sheria inakwambia stop. Mfano nitawapa kipindi cha At-Tatar. At-Tatar ni kipindi ambacho kulikuwa kuna vurugu nyingi sana zinafanyika, mauaji yalikuwa mengi. Ibn Taymiyyah alikuwa na kikundi chake anachoambatana nacho, kapita njiani, wakati ule askari wametawanyika. Mmoja kati ya watu wake akawaona askari wale wamelewa, wengine wanaendelea kulewa. Akanyanyuka, lengo lake kuwakataza wale askari wasifanye nini? Wasilewe. Ibn Taymiyyah akamwambia unafanya nini? Anasema wanalewa wale. Ibn Taymiyyah akamwambia kijana wake, hivi wanaoyafanya wale unayajua uyajui? Sasa anayajua. Wanafanya nini? Hivi sasa hali ilivyo, wanafanya matukio sio mazuri sana katika jamii. Mtoto wa kike wanabakwa, wana nini pale, wakinywa, baada ya kunywa wale pale chakali, kinachofuata ni kitu gani? Wanalala tu wale, ndivyo sivyo? Wanalala wale, kishamaliza kunywa, wamekunywa chakali, wanalala zao tu. Waache, waache, kwa sababu ukiwatoa pale wakiwa bado hawajachanganyika, wataenda kuua watu. Imeandikwa katika vitabu, imeandikwa katika nini? Vitabu, kwamba wale wataenda kuua watu, waacheni watu. Ule ulevi ule ndio utawapoteza maboya, wasifanye lile ambalo baya zaidi la kuua kuliko lile wanaolifanya. Kwa ndio maana wasomi wakasema, idha kana inkaru almunkari ankara min almunkari dhatihi yuhtamal munkar, lile kosa linavumilika.
Sheria inalivumilia, kwa sababu likikatazwa kuna kosa jingine kubwa zaidi litaenda kufanya nini? Kutokea, watu watapoteza maisha. Hii ndio sheria yetu. Ndio pale Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya Qur'ani, ma farratna fil kitabi min shay. Katika Qur'ani hakuna tulichokiacha, vyote tumevieleza, vyote tumevieleza. Na hata Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yutabiqu hadha almabda, kwa akitekeleza, akiapply, akitumia mfumo huu. Alikuwa anamwambia Bibi Aisha, laula anna qaumaki hadithu ahdin, kama sio kuwa watu wako hawa hawana muda mrefu toka waslimu, ningevunja al-Kaaba, la hadamtu al-Kaaba, ningevunja al-Kaaba nikaijenga kupitia ule ule msingi ambao aliyoujenga Nabii Allah Ibrahim. Lakini naogopa, naona nikifanya hivyo nitaleta gumzo, nitaleta hali ya utata katika jamii. Mtume akaacha kuivunja al-Kaaba. Nimeeleweka bado? Na wakati kuivunja al-Kaaba ni jambo zuri, kufuata ile misingi ya Ibrahim. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiu alalim. Lakini aliacha nini? Kitakachokuja kutokea sio kizuri, hata kama hichi ninachokusudia kukifanya ni kizuri, akaacha kuibomoa Kaaba. Haya ndiyo maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo lengo namba 4 sawa sawa ni kulinda nini? Uislamu umekuja kulinda akili za watu. Lakini vile vile lengo jingine, Uislamu umekuja kulinda almal, kulinda mali. Uislamu unakataza uharibifu wa aina yoyote wa mali za watu. Mali ya mtu ni kitu kitukufu. Kama mtu tukuchukua mali ya mwenzake bila idhini yake, bila ruhusa yake, ni haram na ni kosa kubwa sana. Na huyu siku ya kiyama anaweza akawa minal muflisin, katika waliofilisika, kwa sababu ya kuchukua mali ya mtu bila nini? Sikwambii kuharibu mali ya mtu. Kwa hiyo Uislamu umekuja katika jumla ya malengo, Uislamu umekuja kulinda mali za watu zisichezewe, mali za watu zisiharibiwe. Huyu ndiye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo haya ndiyo malengo makuu ya sheria ambayo yanakuwa kama qawaid wa usus, kwa ndiyo msingi, ndiyo kipimo ambacho kila mmoja anatakiwa kukipima, kukitumia kama kipimo pale ambapo anapotaka kusema, pale ambapo anapotaka kutenda. Neno lako haliharibu dini, neno lako haliharibu, halimwagi damu ya mtu, neno lako au kitendo chako hakibomoi familia, neno lako au kitendo chako hakiharibu heshima ya mtu, neno lako au kitendo chako hakiharibu akili ya mtu, neno lako au kitendo chako hakiharibu mali ya mtu. Na ndio maana kuonyesha utukufu wa mali, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man qutila duna malihi fahuwa shahidu, mtu akifa kwa sababu ya kupigania mali yake, huyo kafa shahidi. Yani sawa sawa na ule mtu ambaye amekufa kwa sababu ya labda meli imepata itilafu katika bahari au katika ziwa, sawa sawa, au sawa sawa na mtu ambaye ameangukiwa na nyumba, au mtu ambaye ameungua na moto. Ni sawa sawa huyu mtu amekufa shahidi. Nini? Anapigania mali yake. Kwa hiyo kitendo chochote kinacho juzita khaira, Kitendo chochote ambacho lengo lake, ultimate goal ya hilo neno ama kitendo ni kuharibu mali ya umma au mali ya Watanzania au mali ya mtu, hicho kitendo hakiungwi mkono, sio na dini, lakini sio na mila na desturi, kwa sababu hata Uislamu vile vile mila na desturi unafanya nini? Unazitambua. Katika jumla ya misingi ya sheria ya Kiislamu kuna kitu kinachoitwa al-urfu, desturi. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi sana. Lakini kingine ambacho wasomi wamekieleza, dini imekuja kulinda makazi ya watu, makazi kwa maana nchi, hifdhu alwatan. Kwa nini kulinda nchi? Hapa nataka nikae dakika moja. Kwa nini kulinda nchi ni katika malengo ya sheria? Ni kwa sababu alwatan, nchi, ni wi'au hadhihi almaqasid, ndiyo chombo ambacho kimeyabeba haya malengo yote: dini, nafsi, heshima, akili, familia, mali, akili, vyote vimebebwa na chombo kinachoitwa nchi. Na ndio maana baadhi ya wasomi wakasema kwamba hii ni maksad au maksid, ni katika malengo makubwa ambayo sheria imekuja kufanya nini? Kuyalinda, kuyafikia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hili amesema, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibata, ukitaka kufanya jambo lolote zingatia hatma. Fa in kana khairan, ukiona jambo hilo lina kheri na wewe litasababisha ustawi kwako katika nafsi yako, familia yako, taasisi yako, nchi yako, lifanye. Wa in kana sharran fanta, ukiona baya achana nalo, matokeo yake sio mazuri. Leo kuna kitu wazungu wamekiweka kinaitwa decision consequences analysis, na sisi mashehe vile vile kizungu tunatakiwa tukijue, yani uchambuzi wa athari zinazotokana na maamuzi unayoyafanya. Ndio hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unapotaka kufanya jambo zingatia mwishoni kuna nini, kuna nini mwishoni. Kama tungeitumia kanuni hii inavyotakiwa, mengi kati ya mambo yasiyofaa yasingetukuta. Wazi kabisa. Mengi yanatukuta ni kwa sababu hii kanuni ya kuzingatia hatima hatuifanyii kazi. Mambo yetu mengi tunayafanya kwa kukurupuka. Na Ustadh Musa, haya lazima tuyaseme, lazima tuyaseme. Leo viongozi wa dini, wallahi ili nimeona niliseme kabisa, nilikuwa nimepanga niliseme kesho, nalisema kabisa leo. Leo kiongozi wa dini unaweza ukazungumza fakti, umekaa umesoma hicho tulichokisoma hapa, makasidu sharia, malengo ya sheria. Hii ni nadharia ya dini ya Uislamu, haikuanza leo, jana wala juzi. Imeanza toka kwa Abul Maali Al-Juwaini, Imamu al-Haramain, kabla ya al-Imam Al-Ghazali alayhi rahmatullah. Kisha akaja mwanafunzi wake al-Imam Al-Ghazali alayhi rahmatullah, yeye ndo akaja kufafanua kwa kina, shina kwa shina, tawi kwa tawi la malengo haya. Na wazungu leo nadharia hii wanaisoma kutoka katika dini, wanaisoma wanaiita systems theory au essentials theory, nadharia ya malengo ya sheria, nadhariyatul maqasid. Wanasoma wazungu. Lakini leo shekhe akija kuzungumzia nadharia hii ya dini ambayo wasomi wamemaliza kanzu zao kukaa kuandika na kusomesha, kiongozi wa dini anapewa jina baya. Anaweza akaambiwa kitu fulani, anaweza akapewa jina fulani, chawa huyo, au kapewa bahasha. Viongozi wanarudi nyuma wa kidini. Lakini hao watu ambao wanawashambulia viongozi wa dini ndio hao wanasikiliza watu ambao wanavaa vinguo vifupi, wengine wanakaa vifua wazi, wanazungumza maneno ambayo hayana msingi hata mmoja wa sheria. Huyu anayempa kiongozi wa dini jina baya hamsikilizi kiongozi wa dini, anamsikiliza mtu anayekaa uchi. Ndo jamii tulipofikia hivi sasa. Mtu kakaa huko sawa sawa, hana cha dini, hana cha Mungu, lakini yeye ndo anapewa airtime na sikio. Shehe akisema, shehe mnafiki we, kaa kimya, usizungumze lolote. Viongozi wa dini, nitumie nafasi hii kutoa wito, msirudi nyuma. Alladhina yuballighuna risalati llah wa yakhshawnahu wala yakhshawna ahadan illa Allah. Na wale ambao wanafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu na hawamuogopi yoyote katika ufikishaji wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu illa Allah, wanayemuogopa ni nani? Mwenyezi Mungu. Na kitendo hicho kinasababisha yujibu laan, kinapelekea kupata laana ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ulamau ummati anbiya'u bani Israil, wasomi wa umma wangu ndio manabii wa wana wa Israil. Kwa hili niliona niliseme, haiwezekani kiongozi wa dini anasema anaitwa mnafiki, anaitwa chawa, anapewa majina yote mabaya, si ukapewa chochote, alafu mtu ambaye wahovyo kabisa, wengine hatuwezi kutaja majina yao, eti yeye anasikilizwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki kwa jaha na baraka ya Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ja'alana Allahu mimman tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla wa lam yu'thir alhayata ad-dunya 'ala al-akhirati allati hiya khairun wa abqa, wa jazakumullahu khaira.